Hali gani mpenzi mtazamaji wa Kurasa Darasa, leo hii nimekuja na kumbukizi ya Kilimanjaro. Kumbukizi Kilimanjaro imeandikwa na Gloria Meseyeki ambaye yeye ameelezea simulizi tu ni namna gani amepanda mlima Kilimanjaro na wapi basi amefikia, kwa sababu vituo ni viko vingi. Je, umekwisha panda mlima Kilimanjaro? Unatamani? Na ni vitabu gani basi umesha kusoma ama nakala tofauti tofauti zinazohusiana na mlima Kilimanjaro? Na umejifunza nini basi? Karibu. Karibu sana Bi Gloria katika Kurasa Darasa.
Asante sana Maureen, nashukuru.
Na wewe ni mwandishi wa kitabu hiki.
Ndiyo, ndio.
Umetumia lugha mbalimbali, naona kuna Kiingereza, kuna Kiswahili, kuna lugha za mtaani. Makosa ni madogo madogo tu ya kiuandishi nimeyaona, lakini tuanze tu na ukurasa wa mwanzoni kabisa. Maneno huumba imekusaidiaje kupanda mlima Kilimanjaro?
Kupanda mlima Kilimanjaro ilikuwa ni ndoto yangu ya mbali, yani farthest dream. Natamani tu kupanda mlima, napandaje, napanda lini, sikuwa nimeweka katika mkakati. Na nilishiriki maonesho Swahili International Tourism Expo ya 2018 na pale nje kulikuwa na mfanano wa mlima Kilimanjaro kama picha unayoona hapa katika kitabu hii na koti jekundu. Hapa si mlimani, huu ndio huo mfanano niliuona na nikavutiwa. Sasa nilivyoona vile nikamweleza mtu ambaye alikuwa na kampuni inayowakilisha hii picha, nikasema nimeona hichi kitu kimenivutia sana. Akasema unaweza hata kujaribu mavazi ya kupanda mlimani. Nikasema lakini ni kitu natamani sana kukifanya, yani kipo katika sehemu ya ndoto zangu kwamba natamani kufanya hiki na hiki na kupanda mlima Kilimanjaro, nadhani natamani sana kupanda. Akasema unamaanisha? Nikamwambia ndio. Sisi tukafanya kazi yetu, tukapiga picha, tukaondoka. Lakini kumbe sasa kwa kutamka kile ambacho mimi nilikuwa nakitamani, pale ndo naweza kusema ndo uumbaji wake ulianzia. Yule mtu alichukua yale maneno kwa uzito ule ule na kweli alifanikisha baadaye. Yeye ni sehemu ya watu waliofanikisha hii ndoto kwa sababu aliniunganisha na hii fursa na hatimaye mpaka hii Machi 16 chapisho la kwanza la kitabu hiki kilitoka.
Sawa sawa. Kwa kweli mtazamaji, hapo tunajifunza jambo kwamba kama una jambo unalitilia mkazo kweli kweli, linenee vizuri tu, mambo mengine yote yatafuata bila shida wala shaka. Sawa, sasa katika ukurasa wa 5 kuelekea wa 6 nimeona kuna dibaji ya Jaji Thomas Mihayo hapa. Yeye ameelezea kwamba haukufika mwisho. Sijajua kwa nini hukufika mwisho, tutafahamu hapo baadaye. Lakini anasema kwamba ulisema utarejea kumalizia zile kilomita ambazo zilikuwa zimebakia. Sasa nilikuwa natamani kufahamu kile kicheko cha matumaini ambacho amekielezea kwenye kitabu kilikuwa ni cha aina gani? Yaani kwamba wewe ulikuwa umeongea kwa utani ama ilikuwaje mpaka aseme alicheka kwa matumaini?
Alicheka kwa matumaini kwa sababu nilivyosema kwamba nikirudi tena wakati mwingine nitamalizia pale, nikana kwamba kama niliishia hapa basi nikirudi nitaanzia hapa na kumalizia hapa. Lakini safari ya mlima ni kwamba ukirejea unaanza upya. Ndio maana alicheka kwamba ni kana kwamba mimi kama niliishia 2000 basi nitaanzia 2000 kwenda juu, lakini lazima uanzie 0 ili ufike pale 2000.
Kwamba utaanza mwanzo kabisa.
Utaanza mwanzo kabisa. Ndio maana alicheka. Nimeandika kirahisi kana kwamba nitaanzia pale nilipoishia nikamalizia ninapotakiwa kufika.
Sawa sawa. Kwa wale ambao hatujapanda mlima ama tunatamani kupanda mlima, kitabu hiki nadhani kinaweza kikawa na mwongozo ama mwanga ambao unaweza ukakupa picha ama taswira, unawezaje ukapanda ama unaweza ukakutana na nini na nini. Kwa hivyo nitakupitisha kwenye kurasa tofauti tofauti. Mchana wa siku hii tulikabidhiwa mzigo, kila mmoja alipewa begi kubwa la kijani lenye chapa ya kampuni ambayo tungepanda nayo mlima, ikiwa na vifaa vifuatavyo: begi la kulalia au sleeping bag kama wenyewe wanavyopendelea kuita, fimbo mbili kwa ajili ya msaada wa kupanda mlima, hapo nadhani nguvu zikianza kuisha, nguo ya mvua iliyojumuisha suruali na koti lake, viatu vigumu vya kupandia mlima na nguo nzito za joto. Lakini huku mbele tunaona, lo, nitapandaje mlima na mzigo huu?
Huu mshangao, sio kwa mshangao huu. Wewe wakati umepewa huo mzigo mzito, kitu gani kimekujia kichwani kwa haraka haraka kabla mjapewa maelezo mengine?
Natamani mtazamaji angeona hapa tulipoketi, mrefu yapata hivi kutoka chini. Sasa unajiuliza na unaambiwa ndio mzigo wako wa kupandia mlima, yani mahitaji yako yote yatakaa humo, haijalishi chochote.
Haijalishi wewe ni mrefu, ni mfupi, mnene.
Kwa hiyo akili yangu ikaniambia kwamba he, sasa hii inabebaje mimi na nataka nipande mlima. Kwa hiyo nikashangaa sana kabla hatujaambiwa sasa kwamba kuna watu maalum watabeba huu mzigo. Kwa hiyo mimi akili ilinijia kwamba hiki kitu naenda kukibeba mimi. Kwa hiyo nikaanza kujipimia mimi mwenyewe, mimi na huu mzigo mpaka kule mlimani.
Nitafika kweli?
Nitafika kweli, itakuwa ni hadithi tu.
Sawa, lakini baadaye tunaona kwamba kulikuwa kuna watu ambao wako mahususi kwa ajili ya kubeba mizigo hiyo. Wamepewa jina la wagumu.
Wagumu ndio.
Wagumu. Naomba kidogo utuelezee wagumu walikuwa wanafananaje, eh? Mtazamaji, ukisikia neno mgumu, hata huku mtaani tunaambiana mgumu mgumu, walikuwa wanafananaje?
Wagumu ni wagumu kweli. Wagumu ni vijana ambao kwa ule mlima ni fursa, ni sehemu ya maisha yao, na yani ndio kipato chao, ndio maisha yao ya kila siku. Ni vijana wengine wana elimu, wengine wamefika walau darasa la 7 au kidato cha 4, lakini hasa kinachohitajika pale ni nguvu yao, kwa sababu mzigo ule hautakiwi kuzidi kilo 23 kwa mtu mmoja kubeba. Sasa fikiria yeye mwenyewe akubebee mgeni mzigo wa kilo 20, ajibebee yeye na yeye vitu vyake vidogo vidogo, kwa sababu mnaenda wote na wale ni watu muhimu wa kusaidia katika mahitaji mbalimbali.
Itakuwa.
Kwa hiyo wanaitwa wagumu kutokana na kazi wanayoifanya, inawafanya wao wenyewe wakomae.
Kazi ngumu.
Kazi ni ngumu na kule kuna baridi. Baridi ni kali hasa tunapoanza chini. Kwa hiyo pia wao wana kitu cha kuchekesha wakiwa njiani. Wanasema mkiwa mnaanza getini Marangu, watu wote wanaweza kuwa wamevaa masweta, lakini baada ya hatua mbili mgumu utamkuta hata na t-shirt tu au na vest, huyo anapanda na mzigo wake, na hatua zao ni za haraka kwa sababu wanatakiwa kufika mapema kabla ya wageni kuwaandalia, wapange ile mizigo kulingana na kila mgeni analala wapi, wawaandalie wageni maji ya moto kwa ajili ya wakifika wageni kuweza kujisafisha, kuandaa sehemu ya chakula. Kwa hiyo wanaitwa wagumu kwa sababu kazi yao inahitaji kweli wakomae, yani wafike upesi waweze kufanya vitu vizuri.
Kuna namna fulani wenyeji wana namna fulani ya kuongea ambayo haikatishi tamaa, inakufanya uendelee kwenda hata kama sehemu ni ya dakika 40, atakwambia ni dakika 5 tu. Kawia ufike. Huu mstari una uzito kiasi gani?
Kawia ufike ni kwamba mnapopanda mlima wanasema kila mtu na hatua zake. Kuna mwingine ana hatua za haraka haraka, mwingine hatua zake ni ndogo ndogo. Kwa hiyo unaweza ukawa mmeanza kundi, mfano sisi tulianza kundi la watu 50, alafu tukaanza kupoteana sasa, mara 20 wako mbele, 10 wako hapa, mnashangaa inakuwaje. Lakini ile maana yake ni kwamba hata kama huyu mwingine hatua zake ni ndefu au za haraka sana, zisikufanye wewe usitimize nia zako wewe. Yaani kila mtu yuko tofauti, na katika utofauti wetu ndio tunapata jumuiya ya sisi kwa pamoja. Kwa hiyo ni bora utembee taratibu taratibu ili wewe utimize lengo lako. Usiangalie yule mwingine anatembea kwa hatua zipi. Kwa hiyo kwa mfano mimi mwanzoni nilitaka kukata tamaa, wakaniambia hapana, tena wewe hatua zako ni nzuri kwa sababu zinahifadhi pumzi.
Ni hapo tu.
Mapafu yanahitaji kuzoea ile hali ya ubaridi kule. Kwa hiyo kama unatembea taratibu, ina maana mapafu yanazoea taratibu taratibu, ambayo wewe baadaye una uwezo mkubwa wa kuhifadhi hewa safi ya oxygen ambayo itakusaidia mbele. Kwa hiyo yani wewe usijali hatua za mtu mwingine. Kila mtu atembee kwenye mwendo wake ili mradi afikie lengo.
Ni sawa sawa na wahenga wanavyosema heri kuchelewa kuliko kutofika kabisa. Sawa sawa. Na vipi kuhusu aina ya chakula? Kwa sababu pia tunaona ukurasa 17 ulikuwa unaongelea chakula na ukasema mliandaliwa mapochopocho, vitu fulani fulani, kuku, mayai, matunda. Wewe ulikula kuku tu ukasema nimeshiba. Ulishiba kuku kweli?
Ni kweli unashiba. Kumbuka kule kuna baridi, alafu wanasema kwenye baridi watu hula sana, lakini pia unachoka sana, ila pia unakunywa sana maji ili uweze kupata nguvu ya kutembea, kwa sababu kuna saa unajisikia umechoka, huna nguvu, utaambiwa ule vitu vitamu kama pipi au chocolate, lakini ukinywa maji pia unapata hewa, oxygen, kwa hiyo inakusaidia kwenda.
Sukari.
Kwa hiyo mpaka unafika kituo cha kwanza nimeshakunywa karibu lita 2. Kwa hiyo definitely hamna nafasi ya chakula tumboni. Kwa hiyo kile kipande kidogo cha kuku na yai na tunda moja, unaona umeshiba.
Na naona pia alikuwa mkarimu kweli kwa sababu alikubembeleza kula, utahitaji nguvu.
Kwa kweli wanajua kubembeleza.
Na bila kuwa na hiyo, unadhani mtu mwingine ambaye kama mimi sipendi kula ama ni mtu wa kula kidogo sana, mtu asipokushawishi kula kiasi hicho ukatokea na tatizo, inakuwaje? Kuna huduma ya kwanza ama kuna
Huduma ya kwanza ipo. Bahati nzuri, Mamlaka ya Hifadhi za Taifa imeweka namna bora kabisa ya kupanda mlima Kilimanjaro. Wana namna ya mawasiliano, ndio maana hakukosekana afisa kutoka mamlaka hiyo katika safari ile, lakini pia hata hawa ambao ni waongoza utalii nao wana mawasiliano na mamlaka na ofisi zao. Kwa hiyo endapo mtu anapata shida njiani, kuna mawasiliano na atafuatwa. Na kitabu hiki nimezungumzia njia ya Marangu, wenyewe wanaiita, ndio wanataja ndio njia rahisi kuliko njia zote za kupanda mlima, kwa sababu yapo maeneo yaliyotengenezwa gari inaweza kufika mpaka karibu kituo cha pili cha mlima.
Inakuwa imekusogeza kiasi fulani.
Yes, gari inafika, lakini haikupeleki wewe mtalii. Endapo mtu atapata tatizo njiani, gari la kuchukua wagonjwa, kwa hiyo mtu pale itategemea yuko karibu na kituo kipi.
Aha.
Kwa hiyo atabebwa, zipo machela maalum ambazo zinahimili hali ya mlimani, zile zitabeba mgonjwa mpaka sehemu ambapo gari itafika, itamchukua, atakwenda kupata matibabu.
Ndio. Sasa kwa kumalizia tu, falsafa ya mwongoza msafara alikuwa anasema pole pole, mdogo mdogo. Hii imekusaidiaje kufika pale ulipofika?
Falsafa hii kwanza ni falsafa nzuri sana sana, hasa mtu anayepanda mlima Kilimanjaro na mlima mwingine wowote, kwa sababu tembea polepole, mwili wako uzoee. Kwa sababu pia unapopanda mlima Kilimanjaro, mtu anaweza akafikiria, mfano hichi kitabu, kupanda mlima ni anaenda kitu kimesimama hivi. Hapana, Kilimanjaro unapanda lakini hujui kama unapanda.
Hujui kama unapanda.
Yaani unaona kama tu unatembea na utaona kilima kidogo.
Unaenda tu.
Ni mara chache sana katika njia ya Marangu uone kilima ni kirefu hivi, yani pale ndio naenda. Sana unaona katika upeo huu kwamba napoenda ni pale, ni pale, lakini sasa mwili ndio utakwambia kwamba pale unapoenda pakoje. Kwa hiyo ndio maana nakwambia pole pole, mdogo mdogo, ili uupe mwili mazoezi ya kuzoea, lakini pia ili uruhusu mfumo wa, naamini ni mfumo wa upumuaji katika mwili kukubaliana na ile hali ya hewa na kuzuia, kwa sababu yapo magonjwa ya mlima, na moja kati ya waongoza utalii huko alitufahamisha alipata huo ugonjwa. Ni mgumu, amekuwa mgumu kwa takriban miaka kama 5, lakini aliumwa huo ugonjwa. Kwamba yani, yes, ugonjwa wa mlima, kwamba upungufu wa oxygen kichwani.
Ugonjwa wa mlima ni ugonjwa gani? Aha.
Na aliupata huo upungufu kwa sababu hiyo, yeye ana haraka sana na nini, lakini tu siku hiyo alikuwa anataka kuwahi zaidi. Baada ya kufuata hiyo falsafa ya pole pole mdogo mdogo, akaenda haraka zaidi ili afanye, kwa sababu wana uwezo huo kwa wale.
Akaenda haraka.
Lakini sasa kuna siku wenyewe wanasema mlima unakataa kwamba leo tunaenda pole pole mdogo mdogo. Sasa yeye akawa anataka kwenda kinyume, akaumwa. Alipopona ndo alikuwa anatusimulia tena kwa kucheka kabisa, akasema huu mlima uoneni tu hivi, mimi umeshanitenda
Ameshakuwa mzoefu kwa hiyo.
sema huu mlima umeshanitenda. Kwa hiyo falsafa ya polepole mdogo mdogo ni kuzuia, hasa kwa sisi ambao ni wapandaji wa mara ya kwanza. Kama kuna yani sema unaweza ukajizuia usipate huo ugonjwa, ukiupata hatukatai, zipo, inategemea na mwili wa mtu, lakini unapofuata falsafa ya pole pole mdogo mdogo, yani unatembea tu pole pole mdogo mdogo, kwa sababu ukimbizwi, hamna, kuna raha ya kufika juu, lakini eti tuzo ya mpandaji bora mlima, no, no, wewe utafika tu, kila mtu atafika kwa muda wake.
Haina haraka.
Kwa hiyo yes, na mnaenda kwa mstari na kwa hatua, lakini ndo ushangae sasa mnaenda hivyo pole pole mdogo mdogo, lakini unaachwa.
Sio mashindano.
Ndo pale tunaporejea kawia ufike, yani kwamba kila mtu aende kwa hatua zake.
Kwa kweli. Pole pole, mdogo mdogo mtazamaji. Sasa unamwachia nini mtazamaji, hasa yule ambaye anatamani kuandika?
Tujenge utamaduni wa kusoma. Maureen, huwezi kuandika kama husomi. Yaani huo ndio ukweli kabisa.
Sawa sawa.
Mimi huwanunulia watoto wangu vitabu na wanakasirika saa nyingine, naambia hivi someni, hivi someni. Ila nilifurahi mmoja nilimpelekea kitabu siku hiyo, anasema mwalimu ametusomea kitabu, niambia mimi nimeshakisoma, nimeshakisoma. Yaani amefurahi. Sasa na mimi ile nilijengwa na wazazi wangu kwamba napewa kitabu soma, napewa kitabu soma, ikakua katika mimi. Sikudhani kama nitakuja kuandika, lakini kumbe unaposoma vitabu vingi unaweza kuandika. Na kuandika huandiki tu umeamka leo umeandika moja kwa moja, hapana. Tuwe na tabia ya kuandika kwa muhtasari matukio fulani fulani katika maisha yetu. Na kilichochagiza mpaka mimi kupata hichi kitabu, lilikuja wazo tena, nilianza kupost katika mtandao wangu wa kijamii. Siku nimekaa nikasema hebu niandike, nikaandika kama kurasa 2 hivi. Lile wazo lilipata wasomaji wengi kuliko vitu vyote ambavyo nimewahi kuandika. Nikasema ha, kumbe watu wanavutiwa na watu wakawa wanafuatilia, ukichelewa na kufuata inbox, Gloria, mbona hatuendelee?
Kumbe naweza. Ilikuwaje?
Nikasema okay. Sasa mmoja kati ya waandishi wa vitabu wa riwaya za Kiswahili ambaye mimi nimemsoma na nampenda, anaitwa Maundu Mwingizi, akanifuata akaniambia, Gloria, hicho unachokifanya unaweza kuandika kitabu endapo utaamua kutulia na ukajazilizia katika hapo ulipoanza kuandika, kinaweza kuwa kitabu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yule alinitia moyo kwamba kumbe inawezekana kuwa ni kitabu, na mimi nilichukulia ni kitu tu kidogo. Pia nimechanganya maneno mengine ya Kiingereza kumfanya mtu atumie kamusi. Kama umegundua Maureen, watu siku hizi hata kamusi hawana.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukimwekea hilo neno, kama mtu ana nia ya kupata maarifa, atafungua kamusi, ataangalia huyu anamaanisha kitu gani.
Hii inamaanisha nini?
Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kusoma, kwa sababu unaposoma unagundua vitu vipya, unagundua maarifa mapya, lakini hata mitindo mbalimbali ya uandishi unaigundua, na unaposoma ndio unaweza kuandika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu asiogope. Kwenye uandishi pia kuna wazungu wanaita mood. Yaani kuna saa una hamu ya kuandika. Nadhani nilipofika sehemu kama ya 6 hivi, morali ya kuandika ilinikata.
Ukaanza kuweka picha.
Yaani morali ilikata.
Picha mbalimbali, picha kubwa, kurasa nzima imejaa picha. Sio kapicha kadogo maandishi, ni picha, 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 picha.
Yani
Ni kweli, lakini angalau kuna vingi tayari ulikuwa umeshavieleza. Na kuna ukweli katika hilo swala kwamba ideas zingine zinakuja muda tofauti. Kwa hiyo ukiwa na kitu chako cha kuandikia, angalau unakuwa unaweka vile vitu vya muhimu. Unapokuja ku compile, kuweka kwa pamoja, unatoka na kitu.
Lakini pia kwa kumalizia, kwa mfano mtu unakwenda kutalii.
Ndio.
Watanzania tuna sijui ni haya au wengine wanasema sitaki kujionyesha. Hapana, huwezi kujua kupitia wewe mtu mwingine nani anajifunza kupitia wewe.
Sawa kabisa, sawa.
Mfano mimi nilipost picha hii ambayo si hata ya mlimani, mtandaoni, mtu akanifuata, umepanda mlima? Tayari ile na mimi natamani, nikasema okay. Siku nilipopanda mlima niliweka picha yangu kwenye mtandao mmoja. Nina ushuhuda wa watu wawili wamepanda mlima, wamefika kileleni kwa sababu yangu mimi.
Kwa sababu yako.
Yaani mtu aliniambia, Gloria, wewe umepanda mlima, haiwezekani. Yaani akaichukua ile kama changamoto.
Wewe umeweza, mimi nashindwaje?
Yaani mimi na mimi nitapanda. Na ilikuwa ni rahisi kwake kwa sababu pengine alikuwa akiona picha labda za wengi wapanda mlima ni wageni au na wale wanaofanya ile kazi kuliko sisi wenyeji. Akasema haiwezekani wazungu watoke Ulaya waje huku wapande mlima na mimi niko hapa, mimi nitaenda. Kweli mimi nilikwenda 2018 Disemba, yeye alikwenda 2019 kama Juni hivi au Julai, na akapanda na alifurahi sana, na ananiambia kabisa ni wewe rafiki yangu ndio ulisababisha mimi ile kiu ikapanda na nimepanda na nimefika juu kileleni.
Hakuchukua muda.
Kwa hiyo yani hujui kuna mtu anakuchukuliaje.
Sawa sawa.
Kitu ambacho unaweza ukakiona ni cha kawaida, yupo mtu anayekifurahia. Sitaki kuamini katika anayechukia.
Anakichukulia uzito.
Yaani yupo mtu ambaye anakifurahia na anatamani. Kwa hiyo kama wewe ni kitu ambacho unaweza kushare na mtu, naweza nikakwambia Maureen, nimekwenda Serengeti, nimeona ile jiwe la Simba, nimefurahi. Kama unaweza kupiga picha, piga picha. Share na watu. Yupo atakayefurahia na yupo ambaye anaweza akafanya maamuzi sahihi kupitia wewe.
Kabisa. Kweli kabisa. Mtazamaji, tumepata ushauri mpaka hapo, naamini umepata ushauri na wewe utakuwa umepata hamasa kwa namna moja au nyingine kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Mimi kwa kweli lazima niende nikapande mlima Kilimanjaro. Sawa kabisa. Nakushukuru kwa muda wako na kwa yale ambayo umetudadavulia katika kitabu hiki. Naamini basi wengi kupitia wewe, kupitia aina pia ya uandishi wako wataandika, lakini pia watapanda mlima na kuendelea kukuza heshima ya nchi yetu. Na mtazamaji wa Kurasa Darasa, tumerudi tena na niko na mchambuzi wa kitabu hiki cha Kumbukizi Kilimanjaro. Yeye atatupitisha kwa undani safari yake ya Kilimanjaro, kwa sababu yeye alipanda na alifika kileleni. Lakini pia amesoma kitabu hiki, basi tutachambua pamoja. Jina lake ni Silvanus Mauki. Karibu katika Kurasa Darasa.
Asante.
Tukianza na aina ya uandishi, umeionaje?
Kwanza kabisa aina ya uandishi ni amevutia msomaji ambaye hajawahi kupanda mlima. Pia kwa msomaji yule ambaye anatamani Kupanda. Kuna vitu ameviongelea ambavyo huvikuti katika eneo lingine, unakuta tu kwenye jamii ya wapanda mlima kama wapagazi, kaongelea magaidi, kaongelea na misemo ambayo inatumika sana sana kwenye kupanda mlima, katika safari ya kupanda mlima.
Katika safari ya upandaji mlima.
Ndio.
Kwa hiyo aina hii unadhani ni inafaa katika simulizi za namna hii ama angetumia labda aina gani nyingine tofauti ya uandishi ili kumfanya mtu aelewe zaidi?
Kwa vile nimekipitia kinafaa kwa sababu amechanganya na lugha ya picha ambayo mtu kama hajui, alikuwa anasikia eneo la Kibo ataona, alikuwa anasikia eneo la Mandara ataona. Kwa hiyo nadhani ni katumia njia sahihi, wanasema storytelling, katumia njia hiyo ambayo simulizi ambayo inamsaidia, inamshawishi mtu kufuatilia.
Ni simulizi. Na wewe ni mmoja wa watu ambao wamepanda mlima huo na umepanda mara mbili kama unavyoelezea.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa katika kusoma kwako kitabu hiki, kwanza ulijisikiaje ama kilikukumbusha nini hasa wakati wa upandaji wako katika mara zote hizo mbili?
Mlima nimepanda mara mbili. Nimepanda 2019 mwezi wa 10, nikapanda na 2020 tarehe 9 Disemba, ile siku ya uhuru nilifika kileleni. Na baada ya kusoma kitabu kuna kitu kilinijia akilini kwenye ukurasa wa 31 kuna kichwa kinasema kuelekea Kibo.
Ndio.
Ile eneo katika kupanda kwangu kote mara mbili sitakaa nisahau ile eneo kwa sababu kwanza sikujua kama alivyoongea huku kuna vitu mbalimbali unaviona sehemu, vitu vya asili, vituo na mazingira, ila vimbweta sio tu vimbweta vipo chuo, sehemu za kusomea kule kuna vimbweta vya kupumzika.
Vitu vya asili.
Na kitu ambacho kilinikumbusha baada ya kusoma kitabu sana sana ni mabadiliko ya hali ya hewa. Ni eneo ambalo nilipita sikutegemea kama nitakuta eneo liko tambarare kama uwanja wa mpira wakati ni juu ya mlima. Kwa hiyo peji namba 31 imenikumbusha vitu vingi sana, ambapo mimi kama ile eneo nilitembea masaa 8. Masaa 4 nilitembea jua likiwa kali, ghafla hali imebadilika theluji, masaa 4 tena kutembea.
Unamshaurije mwandishi wa kitabu hiki kwamba ni nini aongeze, ni nini apunguze, labda hata kwenye uandishi wake wa baadaye, kwa sababu inaonekana kuna vitu vingi sana bado havijaelezewa na mtazamaji angependa kufahamu ni nini basi kingekuwa cha tofauti.
Ningeshauri aongeze kama vitu vitatu. Cha kwanza, kama mtu ni mara ya kwanza kusoma kitabu, anatakiwa ajue ni njia ngapi za kupanda mlima ambao huku hajaweka, hajaandika.
Ndio. Sawa sawa. Hajaweka. Hapa tunaona tu kuna Horombo, kuna Mavura.
Nilivyosoma imenipeleka moja kwa moja nikajua ni njia gani kapanda. Kapanda njia ya Marangu ambayo ina vituo kadhaa. Lakini kwenye njia ya Marangu kuna vitu ambavyo nimesema, kuna Mandara nilinoti sababu nimesoma nikaona havipo ndio maana nikanoti.
Sawa sawa.
Kuna njia ya Marangu kuna pointi 4. Kuna kituo cha kwanza ni Mandara kilomita 8 masaa 3.
Sawa sawa.
Kutoka Marangu Geti kuna Horombo kilomita 19 masaa 8. Kuna kutoka Marangu kuna kwenda Kibo Hut kilomita 28 masaa 13. Na kufika Uhuru kilomita 34 masaa 19. Hii ni njia ya Marangu, lakini kuna njia kadhaa ambazo huku hajaweka. Huku ameandika njia ambayo ameipanda ya Marangu. Kuna Machame route, kuna Umbwe, kuna Lemosho, kuna Northern Circuit route, kuna Rongai route, kuna Shira na Mweka route, ambao Mweka ndo njia pekee inayoshuka na Marangu ndo njia pekee inayopanda na kushuka. Nimesoma vizuri. Jambo la pili, angetakiwa aongeze stori za watu, aziongeze kwenye simulizi. Kama ni mpagazi yule pota alisimulia nini, alishawahi kupanda kwa masaa mawili na kushuka. Sababu naamini tunavyopanda hivi tunapanda na makundi ya watu.
Zile story, alikuwa na rafiki yake alishia njiani, story yake ni zipi? Japokuwa ameeleza maisha yake ya kupanda mlima kumbukizi, lakini hakupanda mwenyewe, alipanda na watu. Simulizi za wale watu zingekuwepo huku zingeongeza hamasa
Kwamba sio mbaya, akaeleza na ya wengine pia.
na ya wengine na ya wengine.
Sawa sawa.
Jambo lingine, kuna mabadiliko ya hali ya hewa na kuna oxygen. Kuna kitu kinaitwa mountain fever. Huku hajakiongelea sana ugonjwa ule wa mlima, ambapo ukiwa unashuka unaweza kumwona mtu ni mkubwa mkubwa.
Wa mlima.
Kadri unavyoshuka usawa bahari, unavyoshuka unashuka, sababu Kibo ni futi kutoka usawa bahari 4700. Kwa unavyoshuka hadi kwenye 1300, oksijeni inarudi kwenye hali yake, mwili unapumua kwenye hali yake. Unaona yule mtu, naweza nikakuona hapa mtazamaji, mkubwa nikiwa kule juu, ila nikirudi nakuona kawaida. Kwa hiyo naweza nikasema ni lugha ya picha, yani unashindwa kumuelezea mtu, ni kama malaika. Kwa hiyo vitu angeviongeza huku vingeongeza thamani na simulizi nzuri sana kwenye kitabu.
Sawa, basi tumalizie tu mtazamaji, kupitia kile ambacho umekisoma katika kitabu hiki, ni nini umejifunza?
Kama una uwezo wa kufika sehemu ya kivutio na unatamani, basi tafuta kitabu chochote ambacho kimeandika kuhusu eneo husika ambalo unalitaka, au fuatilia vipindi ambavyo vinaonyesha eneo ambalo kufika kwa macho pia ni vizuri, kama uwezo ni mdogo kufika kule.
Naam, mtazamaji umemsikia mchambuzi wetu wa leo anashauri kwa wale ambao hawawezi kupanda hivi hivi, basi mnaweza mkatafuta vitabu mbalimbali vilivyoandikwa kuhusiana na mlima Kilimanjaro, basi mnaweza mkapata maarifa mengi juu ya mlima huo na mnaweza mkapata pia hamasa mkaweza kupanda siku moja. Kumbukizi Kilimanjaro ndio jina la kitabu, kimeandikwa na Gloria Meiseyeki. Maneno huumba ni mstari ambao unakuachia, naomba uende ukachakarike chochote ambacho unatamani kukifanya ama unatamani kiwe ndani yako ama kiwe sehemu ya maisha yako. Anza kujinenea leo hii. Usiseme maisha magumu, usiseme siwezi, usiseme haiwezekani. Hadi juma lijalo, Maureen Minanago.